Salam ya salam, kama tunavyojua bila shaka mtazamaji, tukiwa katika kipindi cha Sauti Ladha Mwanana. Langu jina naitwa Ridhwan Sharif, ndiye ambaye anakuendeshea kipindi hiki, lakini siko peke yangu, niko naye al-akhi
Omar Muhammad Suleiman.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Mambo yako ya salam ya salam.
Kama kawaida yake.
Eh bwana.
Alhamdulillah.
Hajambo huko?
Nani?
Ah, Sheikh Omar usitaki kuanza bwana. Au ndo shida yako unataka yatokee yale?
Hawajambo.
Eh?
Sio hajambo, hawajambo.
Nisahau. Bila shaka mtazamaji, moja kwa moja tuanze kutazama katika yale mashairi ambayo yamefika mezani siku ya leo, moja kwa moja kutoka hapa katika studio hizi za Riyadh TV Online ZNZ. Sheikh Omar, nipe habari, una nani huko na anasemaje huko?
Naam. Huku kuna wengi tu.
Na moja kwa moja basi, Sheikh Omar, nafikiri tuanze naye Teacher Hassan bwana. Teacher Hassan amekuja na Sonara. Unajua Sonara we? Unajua habari za Sonara?
Sonara.
Sonara wamjua? Habari zake?
Sizijui.
Habari zake. Sasa Sheikh Omar wamjua Sonara, afu habari za Sonara usijui mambo gani bwana hayo? Eh? Eh?
Sizijui habari zake.
Hujui habari zake? Msikilize Teacher Hassan alafu utajua habari zake. Nafikiri tukimaliza utaniambia habari za Sonara zinasemaje.
Asante.
Shairi neliratibu kufika kwenye hadhara, ujumbe umenisibu, siachi ukajarura. Kumusia sahibu rafiki wangu kinara, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Ndugu tambua zabibu haitogeuka pera, ladu haliwi kababu hata kama ni duara. Kipi kilichokusibu hata wapoteza dira, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Epuka kujiadhibu, ninakwambia jahara, bure unajighilibu, wajitafutia dhara. Shaba usiharibu, utajitoa kafara, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Leo kiguu bububu, kesho kiguu kwarara, mara sonara habibu, kesho saidi wa mwera. Shabaha iwi dhahabu, ndugu acha kujikera, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Kweli makhuluku tabu huwa hawana subira, maamuzi ya Wahabu wanayakujia sura. Hatimaye masahibu mwilini yakiwapura, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Shaba yako mjarabu, mbona nayo inang'ara, ienzi na ujilabu, roho yako itafura. Timiza wako wajibu, usijevuna hasara, utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Walitwambia mababu, dunia bovu tambara, Ubaya mwisho aibu na hasira ni hasara. Nafunga changu kitabu, pokea zangu busara. Utamaliza sonara, shabaha iwi dhahabu.
Utamaliza sonara shabaha iwi dhahabu. Ya salam, ya salam, anakwambia utamaliza sonara shaba haiwi dhahabu. Sasa vipi Sheikh, ushafahamu habari za sonara?
Vizuri sana.
Ehe. Vipi Ticha Hassan umemfahamu? Lakini tamaman kabisa.
Nimefahamu bila shaka.
Ya salam.
Naam,
Tuambie haya, tupe habari kwamba huyu ambiwa leo kiguu bububu, kesho kiguu kwarara, mara sonara habibu, kesho Saidi wa Mwera. Omar hayumo humo. Shaba haiwi dhahabu, ndugu acha kujikera, utamaliza sonara, shaba haiwi dhahabu.
katu kabisa haiwi.
Anazungumzia nini? Japo kwa mukhtasar tu, najua umefahamu kwa mujibu wa maelezo yako kama
Wewe wamalizie tu, wamalizie.
Sheikh Omar, mbona wanikera sasa?
Hatukerani kabisa siku ya leo.
Sasa huyu jamaa anaambiwa asijikere, wewe tena mimi wanikera, au mtazamaji wangu wamkera sasa?
Eh, aa, wote wako tamama kabisa.
Unajua lakini usijakuta hujui.
Mhm.
Kama hujui sema tu sijui,
Ah, sasa hivi najua.
hamna tatizo kusema sijui, ni moja katika ilmu.
Ah, nakubali
Lakini anaitwa Teacher Hassan Ibrahim kutoka pale maeneo ya Haile Selassie, anakwambia bwana utamaliza sonara, shaba haiwi dhahabu. Kanifurahisha mno, akasema shaba yako mjarabu, mbona nayo inang'ara, ienzi na ujilabu, roho yako itafura, timiza wako wajibu, usijevuna hasara, utamaliza sonara, shaba haiwi dhahabu katu abadan. Na moja kwa moja tena mweke kando sasa, Teacher Hassan nimtazame bwana Dr. Mshiko kutoka pale Magomeni Zinjibar. Yeye anasema ni saa, alafu akamalizia akanambia wanawake. Hamadi Ali Kombo, Dr. Mshiko, tumtazame ndani Sheikh Omar, wanawake hao, wanawake.
wanawake hao.
Najasiji kwa makeke kuulizia tungoni, najauza wanawake waliomo majumbani. Ni upi mpaka wake sauti paza hewani? Ni wapi kikomo chake sauti ya mwanamke? Tamuona mwanamke aipaza redioni, sauti isikike hewani na hadharani. Vipi hili mwanamke kwake limo sheriani? Ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Kiuliza atamke eti ahubiri dini, mimi hapa nishituke, nimeingia mazongeni. Mtume uhai wake hili lepo jamani, ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Tuchuze histi yake iliyopita zamani, walikuwa wake zake wakipayuka hewani. Ni upi ukweli wake au tupo uzushini? Ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Haya kwengine ngeuke, watu hawa walondani, waume na wanawake wakaa Studioni, sauti zao payuke, zile za ushawishini. Sauti ya mwanamke ni upi mpaka wake? Islamu ikumbukwe, watu hawa walondani, hiyo ndiyo dini yake, jina lake na ubini. Ukimwita aitike, Fatuma au Nurini. Ni upi mpaka wake, sauti ya mwanamke? Wengine wale wacheke, pamoja wapo kwa pani, tena hiyo ikumbukwe, sio wa uharimuni. Sauti zao sikike hadi kiambo jirani. Ni upi mpaka wake, sauti ya mwanamke? Sasa naitambulike, fatwa yake nipeni, upi uhalali wake, sauti kuja hewani. Twambe wapi tupashike, suna au Qur'ani? Ni upi mpaka wake, sauti ya mwanamke? Hapa bora niondoke, nielekee nyumbani, kitini imani uke, waje walo folenini, waje jibuni ridhike, waniavye ujingani. Ni upi mpaka wake, sauti ya mwanamke?
Ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Ya salam, ya salam, anauliza ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Huyu bwana kaja humu ndani katuambia kuuliza atamke eti ahubiri dini. Mimi hapa nishtuke, nimeingia mazongeni. Mtume uhai wake hili lepo jamani, ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke? Sheikh Omar, nyendo maustadhi wetu, hebu tuambieni mpaka wa mwanamke unakuwa wapi kwani hasa kwa rara mpaka bububu au si mipaka hiyo unazungumzia?
Naam. Sio mipaka ile kusudiwa.
Sio mipaka hiyo eh? Ala, basi hebu tupe shekhe.
Wakati yeye ameuliza swali na ameuliza watunzi wenzake, tusubiri majibu.
Si haba, lakini nao ukajaribu kuchombeza chombeza kidogo.
Mimi nikichombeza nitakuwa nishatoa njia. Sasa sitaki nitoe njia ya majibu ya hizi kazi.
Ala. Bwana Sheikh Omar kila kitu leo siku hizi Sheikh Omar hataki.
Naam.
Sio kana kwamba siku hizi hajui. Siku hizi umekuja msemo mpya bwana. Sheikh Omar anakuambia sitaki. Hapo kitakachofuata mbele tena hapo bla bla tu. Anaitwa Hamad Ali Kombo. Dr. Mshiko anasema nisai wanawake, anasema ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke. Islamu ikumbukwe, watu hawa walondani, hii ndiyo dini yake, jina lake na ubini. Ukimwita aitike Fatuma au Nurini, ni upi mpaka wake sauti ya mwanamke. Na moja kwa moja acha nimweke kando sasa Dr. Mshiko nielekee kule fuoni mambo sasa. Namkuta Haji Ali Haji Rusi, dereva wa mashairi, yeye amekuja na tungo inasema mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Naona kapiga kimombo humu ndani sahiba yako. Kakutana nini huyo?
Kabla ya kimombo sio?
Kapiga kimombo unasikia I say I'm sorry.
Takwenda nacho hicho kimombo.
Ndo kukakutwa na nini? Japo ndongoneze tu Sheikh Omar.
Kilichokuwa mtu angalie ndani kwanza. Alafu nitakwambia kama itakuwa hujavumbua.
Bwana. Siku hizi hutaki Sheikh Omar, hunitaki bwana. Sijui mmekukosea nini. Jamani, hebu niombeni radhi kwa Sheikh Omar, mimi naona Sheikh Omar, mimi na wewe tulivyokuwa.
Mpaka sasa tuko hivyo hivyo. Bado tuendelea kuwa hivyo hivyo.
I'm sorry. I say I'm sorry.
Labda wewe ndio kidogo.
I'm sorry. Bado naona. Moja kwa moja basi wacha hebu tumtazame huyu bwana. Anasema mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry.
Ninakamata spido dereva tungo nichore, naichora mdobwedo kwa kizenjisi kipare, naijaza madoido ili ujumbe ung'are, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Mrembo punguza nyondo, tena kwangu usijipure, mapiko cheni na shendo hadi meno kwangure, macho sikodo ikodo wajihangaisha bure, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Hilo ombi lako bado, sitaki chembe ufure, sitaki lako Prado, bora nizinge kambare, japo unipige judo wodini hagaragare, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Mimi sikodo ikodo, sioko twija kaure, mimi si ananado, hatuna akili sare, mimi mithili Ronaldo, mpira nacheza nare, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Wanipa maziwa nido nayo nyama ya ngedere, wahisi ni fido dido mwisho nikate sengere, hajirusi niko gado sinacho kiherehere, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Wewe bwekere wadodo kwenda zako uzurure, kama samaki ni medo silijapo kwa mapure, mapesa yako sifwado utanitia shemere, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Usinivalie pedo, usinipigie misere, kamwe sitakuwa modo, sitenda nawe harare. Nimeshasema sema do kwa kimya sinikere, mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Naiachia spido na kuomba omba sore, mrembo shika kisadoti ya machozi bwerere, dada kukuoa bado ijapo mahari bure.
Mrembo kwa hilo bado, mrembo kwa hilo bado.
I say I'm sorry.
I'm sorry.
Ya salam, ya salam, anakwambia mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Bwana Sheikh Omar, habari nzito hizi eh?
Sana kabisa.
Akamwambia bwana, akamwambia aje hapo beti wa pili, anasemaje bwana Haji Rusi?
Mrembo punguza nyondo, tena kwangu usijipure.
Ya salam, si babaiki.
Mapiko cheni na shedo hadi meno kwangure.
Ya salam, ya salam.
Macho sikodo wikodo wajihangaisha bure.
Eh bwana. Ya salam, ya salam. Mrembo kwa hilo bado.
Mrembo kwa hilo bado.
I say I'm sorry.
I say I'm sorry.
Ya salam, ya salam. Vidume kama hivi ndio vinavyotakiwa katika Uislamu. Bwana mrembo bwana, kwa hilo bado. Mimi unawajihangaisha bure kwangu bado, I'm sorry. Lakini ubeti wa tatu kuna jambo kazungumza Sheikh Omar hapo. Anasemaje bwana?
Beti ya ngapi?
Beti ya tatu hiyo.
Hilo ombi lako bado, sitaki chembe ufure, sitaki lako Prado, bora nizinge kambare.
Ya salam, ya salam. Ya salam, ya salam.
Japo unipige judo wodini agaregare. Mrembo kwa hilo bado.
Mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry.
I say I'm sorry.
Ya salam, ya salam. Anakwambia mrembo kwa hilo bado. I say I'm sorry. Japo kwa lako Prado mimi silitaki. Wacha nizinge zangu kambare. Sheikh Omar, wacha enda kavue kambare, lakini asimuhadahi kwa Prado.
Enda kavue kambare. Itakuwa Haji Rusi anamkataa mrembo, yeye mwenyewe ana matatizo. Sasa ogopa kwenda kwa mrembo ikaenda ikaonekaniwa aibu yake kule.
Ya salam, ya salam.
Sasa ndio maana nakataa.
Bwana leo alhamdulillah huyu bwana akazungumza kataka leo. Maana alikuwa ananiambia sitaki sitaki, lakini kapasua. Kapasua siri. Kwa hiyo sasa huyu bwana ana matatizo gani?
Ana matatizo pia kiafya mwilini tu.
Ala.
Ndio maana amkataa mrembo.
Kwa hiyo ndo maana akawa mkataa mrembo. Lakini sasa kwani bwana ya salam, ya salam.
Mrembo kama huyu haachiki bwana. Kabisa.
Sheikh Omar asema vipi?
Haachiki mrembo kama huyu.
Bwana we. Sasa lakini inawezekana huyu bwana kama matatizo ya kiafya sio hospitali zipo Sheikh Omar.
Ishashindikana hospitali pia.
Ala.
Sasa kaona bora abaki tu nyumbani. Kwa hiyo awe mrembo awe si mrembo,
Bwana. Sasa abaki nyumbani azinge zake kambare.
ndio hivyo enda kutaka zinge kambare apate
Akasema akodoi kodo kabisa yani manake wala
ndio hana kabisa hayo mahisia, mambo hana hayo.
ya salam, ya salam. Leo mambo yamepasuka hadharani bwana. Sheikh Omar kaweka vitu bayana. Hadhara nasi wanasema. Moja Sheikh Omar, hebu tuwekee na hili pia.
Naam.
Ubeti wa tano, ubeti wa sita anasema wewe bwekere wa dodo.
Naam.
Tuambie bwekere wa dodo ndo nini bwana? Tumalize hapo tupate tuingie shairi nyingine. Bwekere wa dodo ndo nini?
Tusome ama tueleze?
Mimi nataka uniambie tu mtazamaji afahamu bwekere wa dodo ndo nini.
Bwekerewa ni kama kule kwetu sisi kisiwani Pemba kule, tunakwenda kutafuta maembe kule asubuhi asubuhi ile. Sasa kuna maembe mengine yanakuwa tayari yashaliwa pande hivi, yashaliwa nusu. Sasa yale yaliyoliwa nusu yakachwa na popo ama komba yale, ndio tunaita mabokerewa yale.
Ala.
Sasa pengine ni tukayaacha hatuyataki, ama tukayachukua tukaangalia ule upande uliobakia, je, walika hauliki, tunakula.
Ala.
Ikiwa hauliki nao tunaacha kule kule, hatuna shida nalo tena. Tunachukua yale mazima mazima.
Sasa Sheikh Omar anaitwa Haji Ali Haji Rusi huyu, kutoka pale maeneo ya Fuoni mambo sasa. Bwekere wa dodo hilo Sheikh Omar. Bwekere wa dodo hilo.
Liloliwa likabakishwa lile.
Bwekere wa dodo hilo.
Bwekerewa dodo.
Sasa Haji Rusi mletee Sheikh Omar, maana hapa kuna vitu viwili nimefahamu sasa kutoka katika hili shairi, lakini madhali Sheikh Omar inaonekana sijui Prado au mimi sijajua Sheikh Omar kilichomhadaa nini, lakini mpaka kashanifafanulia bwekere wa dodo ni nini, lakini bado sijui Prado iliyotajwa. Wakati tuache tumweke kando Haji Rusi, ni mtazame sasa Masud Abbas Shah Babu Ndevo kutoka pale Nyerere Zinjibar anasema Popo si kundi la ndege. Popo ndege, ndege eti kunguru. Popo anakuwa ndege au mnyama? Eh?
Popo
Hujanisikia Sheikh Omar au ndo?
sijakusikia.
Ala. Huyu amesema popo si kundi la ndege. Masud Abbas Shah babu ndevu huyo. Sheikh Omar naona yupo anagwaya gwaya tu.
Sio nakwaya kwaya.
Wacha basi tena basi yasije akafunguka mengine. Hebu tuacha tukamtazame. Anaitwa Masud Abbas Shah akisema popo si kundi la ndege. Kundi la nini popo?
Kundi la mnyama. Nauka kwangu nyumbani mpaka kwa Bisalama, kwa ule wangu uoni maneno aliyosema. Na popo yukundi gani, ni ndege au mnyama? Popo si kundi la ndege, popo kundi la mnyama. Na mimi ninakujibu, huyu popo ni mnyama, aruka bila ya tabu na chini akitazama. Amemuumba Wahabu asokuwa na lawama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la mnyama. Kwenye ndege hafanani, kila nikimtazama, vile kuruka angani ndio wake usalama. Viumbe vilivyo chini visije kumla nyama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la mnyama. Kundi la ndege hayuko, yuko kundi la mnyama. Si dume wala siko, wote hawa ni wanyama. Waone kule waliko miti wanaiandama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Watoto wananyonyesha ni kama ulivyosema, kisha wanawaachisha mfano wa wale kima. Hayo ni yao maisha, kawaumbia Karima. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Machumi yao usiku, jua litakapozama, hutoka kule na huku, matunda kuyandama. Na wala hawali kuku, popo wakwepa lawama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Ana manyoya mwilini, tena mwili mzima, na mashikio kichwani, tena yaliyosimama. Sikubali asilani kuwa popo si mnyama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Anayo meno
Kinywani mithili ya yule ndama, matunda akibaini anayatafuna vyema. Embe akizibaini makazi ayahama. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Beti tisani mwishoni yatosha niliyosema, hapana ibwaga peni, mikono yanitetema. Nikalale kitandani kwa uwezo wa Karima. Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama.
Popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Ya salam, ya salam. Anaitwa Masud Abbas Shah Babu Ndevu kutoka pale maeneo ya Nyerere Zinjibar akisema popo kundi la popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Bila shaka Sheikh Omar aliulizwa swali, alikuwa nani yule?
Huyu ni Salama Omar Othman.
Salama Omar Othman aliuliza popo ni kundi,
Kwa hiyo aliuliza swali hili, lakini hili ni jibu lake.
aliuliza swali hili, majawabu hayo bila shaka. Anasema popo si kundi la ndege, popo kundi la wanyama. Moja kwa moja ni mtazame sasa, anaitwa Makami Muhammad Omar maarufu Manja, kutoka pale maeneo ya Mtoni Kijundu. Anauliza yeye atumie kamba gani? Sheikh Omar mjuzi wa hizo wa mambo hayo, bila shaka yeye atatuambia kamba gani atumie, au unataka kumwambia kabisa? Kwa sababu zipo kamba tofauti Sheikh Omar, kamba ziko nyingi tofauti tofauti.
Kwanza tuangalie ndani. Naam. Kama zipi?
Kuna kamba ya mkonge, kuna kamba za Manila, ushafahamu?
Kama zipi?
Kuna utari nayo pia kamba, lakini kuna kamba za mgomba Sheikh Omar.
Ndio.
Kwa hiyo itategemea nini watakafungia wewe, kamba ipi itabidi ndio itakuwa mujarabu kwako wewe. Lakini pia zipo kamba zile zafungiwa nini yale kuna mizigo fulani hivi, belo za nini zile, belo za mtumba, ushawahi kuziona? Belo fulani kama za mtumba hivi. Kuna kamba fulani kama za plastiki hivi, kamba zake nazo kamba Sheikh Omar, kamba ziko aina nyingi kamba nazo pia kamba, lakini pia kuna kamba atakuwa nani yule, atakuwa samaki au aina
Za plastiki. Naam, naam. Kuna zile kamba zile. Kamba samaki au kamba nani?
wale wanaoliwa wale,
Na wajua vizuri.
usiwajue tena. Ya salam, ya salam. Tuangalie yeye ataka kamba gani huyo bwana.
Wachungani shaurini, mwenzenu ninateseka, hali hii mpaka lini itakaponipeleka? Si bandani si zizini, ng'ombe mote atoroka. Nitumie kamba gani, wachungani ambieni. Ng'ombe netoa thamani nyingi zisohesabika, nikamtia nyongani chini etaka kushika. Kila alichotamani haraka nilipeleka. Nitumie kamba gani, wachungani ambieni. Walipokuja wageni makucha kayafunika, ukali uso kifani, wageni uliwatoka. Huyu ng'ombe au nyani asojua sintirinka, nitumie kamba gani, wachungani ambieni. Nikatafuta kitani vyema kilosokoteka, nikamtia Puani na shingoni kusindika, lengo abaki zizini na sio kuhangaika. Wachungani ambieni, nitumie kamba gani? Alichomoa ulimi kamba kinywani kaweka, alikata puani mbio nyingi kutoroka. Hamtafuta porini vichaka vyote kufyeka, nitumie kamba gani? Wachunga niambieni. Nilitumia ya mwani na usumba kadhalika, alifanya kisirani nazo pia kazikata. Si shetani wala jini, tamaa zimemshika. Nitumie kamba gani?
Nitumie kamba gani wachunga niambieni.
Wachungani ambieni.
Ya salam, ya salam, wauliza yeye atumie kamba gani, wachunga mwambieni. Muhammad Manja huyo kutoka pale maeneo ya Mtoni Kijundu, bila shaka yeye anauliza atumie kamba gani. Msikie Sheikh Omar, katika zote nilizozitaja kuna kamba sikuzitaja, mie kazitaja huyu bwana, lakini hebu mwambie kamba mwafaka kwake kamba gani?
Naam, kazitaja. Ikiwa kashatumia hizo alizotumia, lakini ng'ombe kafanya kisirani, kakata, kaselemia mwituni, atafute kisu tu, kisu tu.
Atafute kisu. Kwa hiyo kamba ya kisu.
Sio kamba kisu, atafute kisu amchinje.
Hapana, okay. Sasa kwa nini asiuze akapata pesa?
Sasa akimuuza wakati kashamjua, sawa, ana matatizo, itakuja kuwa shida.
Atakwenda kumpa tabu kwa huyo amuuzia. Anaitwa Muhammad Manja huyo, anamweka kando na mtazama Arafa Hamadi Juma, mshabiki wa mashairi kutoka Mwambe Pemba kule, anasema yeye ndoto. Sheikh Omar, ndoto hizi.
Naam, ndoto hizo.
Ndoto hii. Ushaijua ndoto hiyo?
Mkuulize wewe.
Mimi sihaifahamu hasa kinaga ubaga.
Basi
Tuambie ndoto hiyo Sheikh Omar.
ndoto hizo.
Vipi mambo yako? Ya salamu. Ya salamu.
Tuziangalie ndoto kabisa tamaman.
Tuangalie ndani inshallah, alafu tutakapomaliza nitachoea.
Utachoea.
Bismi ya Rahmani, shairi nalianzia, awali ya shukurani ni zako Mola jalia, na Muhammadi amini rehema namtakia, zinabashiria nini? Mbona zina jirejea? Naota usingizini mwanangu nilomzaa, namtia kisimani hitaka kumuachia. Watokea insani wakawa hinizuia, zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Au yuko baharini maajabu hujonea, kaka juu majini bila chomboni kungia. Mimi huruka angani nikenda kumchukua, zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Au juu mtini anataka jiachia, Ninalia kwa huzuni huku nikipembejea, mwana teremka chini taratibu na kwambia, zinabashiria nini? Ndoto zinajirejea. Kadhalika hutamani hujuma kumfanyia, pasi na usingizini laivu hunitokea, nichome kwake tumboni kisu msumari pia, zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Hiyo ndiyo mitihani mimi inonitokea. Siku moja marathani hilala zinanijia, ushituka kwa vihumi mwana nikamwangalia, zinabashiria nini? Ndoto zinajirejea. Si machofu ya mwilini, hivyo musije nambia, japo sijenda kazini, ndoto hizi zanijia, na hipanda kitandani, hilala na shahadia, zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Dua zilo kitabuni za kinga najisomea, kila siku ya manani ndipo ninajilalia, sijaona afueni uchao yanizidia, zinabashiria nini? Ndoto zinajirejea. Washairi nambieni, wasomi mulobobea, nyote ninawaombeni muweze nisaidia, ninaikosa amani mwanangu himwangalia, zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Nasaha musinihini, ushauri nao pia, kadha ninawatakeni na dua kuniombea, nimefika ukingoni, kalamu naiachia,
Zinabashiria nini?
zinabashiria nini?
Mbona
Mbona zinajirejea?
zinajirejea? Salam ya salam, anauliza zinabashiria nini? Mbona zinajirejea? Ndoto Sheikh Omar hiyo nilizungumza mwanzo mimi nikasema ndoto hii ya Arafa Hamadi Juma kutoka pale maeneo Mwambe. Wasomi ndo nyinyi mtuambie ndoto nini maana yake ndoto hiyo?
Ndoto hiyo ndo kama alivyoeleza mwenyewe, zinajirejea zile kwa zile, zinajirejea.
Sheikh Omar, hebu nisikilize huko tushasikia. Kauliza kasema hapa katika ubeti wangapi huu? Washairi nambieni wasomi mulobobea.
Na nikawa nakukamata nitoe bega hili au kukamata bega na Sheikh, ndo pahala penu humu, msifiche ilmu bwana. Hebu tuambie.
Lakini ilmu ya ndoto hatuna.
Nyote ninaombeeni muweze nisaidia. Basi pia waombwa pia wakataa Sheikh.
Basi nyote Na wewe umo. Mwambie Bi Arafa
sina ilmu nalo.
Basi na mimi ndo kadhalika.
Hujui?
Sina elimu nalo.
Ya salam, ya salam. Vipi?
Sina elimu nalo.
Kwa hiyo hujui?
Najua lakini sio kwa hili.
Basi hujui. Kubali basi kwamba mimi sijui.
Tuweke pembeni.
Sheikh Omar anataka kutuambia haya, tuambie. Tuambie basi.
Sina elimu nayo.
Ya salam, ya salam. Anaitwa Arafa Hamadi Juma na ndoto yake hiyo ya mwanawe, anasema yamhangaisha kwelikweli, na bila shaka kila akilala mara mbili yamtokea. Tuhitimishe na tungo ya kwake, anaitwa Mteto Hajitetei kutoka pale maeneo ya Bumbwini, Bumbwini Zinjibar. Yeye anakuja na tungo anasema dume dume, sijui dume la nini hili Sheikh Omar?
Dume la mbegu hilo.
Sawa, dume la mbegu, lakini dume la nini? Kuku,
Bata.
Ng'ombe,
Bata.
Jingine walijua
Dume la mtu.
Mtu.
Dume la mtu.
Dume la mtu. Ya salam, ya salam. Haya bwana, tuacha tuangalie ndani inshallah. Dume hilo limefanyani?
Imenibidi nifike Riyadh studioni, kipindi ni mniweke Umari na Ridhwani, ya moyoni nitamke japokuwa na huzuni. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Swali na lisikike wa barahata wa pwani, wenye peni waandike na wasimuni jibuni. Kwa hili msinichoke, ukweli nielezeni. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Sasa madai chambuke, nisikilize makini, tataja idadi yake, mapambo haya ya nani? Bangili mwanzo nieke, kifatie na kindani. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Kusuka si peke yake, na wanja tele machoni, viatu pia si vyake, wanavaa na herini. Kwa haya mie mpweke, mawazo tele kichwani. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Sasa hawa dume jike imekuwa mtihani, wanazidisha uheke au nyie hamuni. Hata nikitaka mke ni sijui nani. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Nitaka nikasirike, niwachape hinzirani, hadi Mola wamtake wauache ushetani. Kwa haki za wanawake Fanya ni makosani kwenye mapambo ya kike, dume hupendeza nini? Nchoko wacha nchoke, siwezi na wachapeni, au mapambo ya kike wanayofanya jamani. Jamani, bora ni uke nende haliye nyumbani. Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike?
Dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Asalami asalamu, auliza dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Anaitwa Mtetwa Haji Tetei kutoka pale maeneo ya Bumbwini Zinjibar. Huyu bwana kwani akajiita Mtetwa Haji Tetei?
Mtetwa Haji Tetei.
Au ndo jina lake Mtetwa, jina la babake Haji, babu yake Tetei? Au hujui?
Tutamtafuta mwenyewe atuambie.
Jibu bwana.
Mimi ninavyojua ni hilo. Mtetwa Haji Tetei, lake yeye, la baba yake, la babu yake.
Ala, siku hizi wavurumusha tu tena, ni litakapopigwa ndio hivyo hivyo. Sio kana kwamba hili ni jina kwamba Mtetwa huwa akitetwa huwa hajitetei. Sheikh Omar bwana, usitufanyie viroja bwana.
Mtetwa Haji Tetei lake jina. Naam.
Bwana. Haya, ameuliza hapo dume hupendeza nini kwenye mapambo ya kike? Uambie. Pia hujui.
Hakuna kupendeza. Ni ushetani tu.
Ni ushetani tu.
Ushetani tu umeingia mwilini basi.
Mtoto wa kiume mkuta
Amesuka nywele, amevaa herini, amevaa kidani, sawa eh?
Siku hizi huvaa mpaka vile vya huku viitwa vipi vile?
Vikuku.
Vikuku alivyoona almarhum.
Vikamba vya miguuni.
Vikamba vya miguuni sio kwenda kutafuta ukasema tafuta nkichinje kikwa. Mimi nisema kwamba sina la ziada. Naitwa Ridhwani Sharifu kutoka katika kipindi cha Sauti Ladha Mwanana kutoka hapa katika studio hizi za Riyadh TV Online ZNZ. Nisema kwamba sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea. Kuwa nasi, kuwa karibu sana na Riyadh TV Online ZNZ kwa kuendelea kupata vipindi mbalimbali kama hivi vya Sauti Ladha Mwanana, episode baada ya episode, na bila shaka ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza mwenye kupata vipindi hivi vya Sauti Ladha Mwanana. Niko naye
Omar Muhammad Suleiman. Usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyofuata.
Ya salam, ya salam, maa salam.